Wale ba mwenyewe watakuwa utaona mubaya.
Mkuu, mama telefone pale kisha mkuu.
Ndio mubaya.
Chef wa delegation ni nani? Pita mbele.
UDPS huyu. Twa UDPS hao.
Mzee, tumekuja kumwona gavana sababu tuna mradi ambao tunakuja kuanzisha hapa nchini Kongo, na sikupendezwa ni wabebe hawa ndugu Kinshasa, ila nimewaleta kwanza Goma sababu Goma njo nyumbani. Niko mzaliwa wa hapa na hapa ndo tunataka kuanzia. Tumeongea na mheshimiwa naye anasema kwamba yuko tayari kutunga mkono ili tulete kile ambacho tunafikiria kufanya hapa nchini Kongo.
Ni miradi gani?
Ujenzi wa barabara, kutengeneza umeme wa sola ya umeme na kuweka kamera ya surveillance kila barabara hapa mjini Goma na pembezoni za Goma, ili kwamba maadui wakifikiria hiki na kile wao wanapatikana haraka.
Sola.
Tumeleta mradi wa kutengeneza njia ya kutoka Walikale mpaka Goma na kuanza hii barabara ya kutoka Goma kwenda Sake. Wamesema kwamba hiyo iko katika ile priorite ya mzee mheshimiwa gavana.
Sasa mmeafikiana nini?
Tumetengeneza kila kitu na tumemwambia kwamba baada ya siku ya kesho, siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano tutarudi hapa kumletea sasa ile buku la kazi ambalo tutafanya pamoja na kampuni zingine za hapa mjini Goma.
Jina lako?
Yaani nyinyi mnakuwa na fedha ambayo mtatumikisha ama mtaomba fedha kwa serikali?
Ndio, tuna fedha ambazo tunakuja kuwekeza kwa miradi hapa nchini Kongo. Baadaye Kongo ataturudishia fedha kwa mambo mengine ambayo serikali itakuwa imepangilia.
Na nyinyi ni watu gani na mnafika hapa kutoka wapi?
Kundi.
Sisi tuko kampuni la Kikongomani, tumesajiliwa hapa Kongo na tunafanya kazi hapa Kongo. Tunaitwa Amani Construction and Trading ACT.
Kwa majina
Kwa majina ninaitwa Engineer Kalinda Ndangaemuka John.
unakuwa nani?
Mimi ni chief wa ile kampuni.